Naam.
Maki wewe head na digital na e-commerce, na hii ni rising category katika biashara.
Yes.
Kwa mtu asiyeelewa digital na e-commerce ina cover maeneo gani?
Yes. Sawa. Digital and e-commerce ina cover maeneo yote ya biashara za mtandao. Kwa labda kutoa tu historia ndogo, zamani mabenki ilikuwa ni lazima mtu aende kwenye benki yenyewe husika, kwenye jengo linaloitwa benki au matawi yake yale. Kwa kama ukitaka kufanya huduma ya kutuma hela sehemu, unataka kwenda kuomba mkopo, ilikuwa lazima ufike sehemu hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo digital banking sasa maana yake ni kwamba ni huduma gani katika hizo ambazo zamani ilikuwa lazima uende kufanya manually kwenye hiyo taasisi, basi sasa zinahamishwa kwenye huduma za kidigitali. Ehe, na mara nyingi sana kama kwa taasisi yetu huduma hizi zinaweza kupatikana kupitia kwenye application. Kuna application za kibenki kwa Stanbic unaweza ukazidownload kupitia kote kwenye App Store, Play Store unaweza ukaipata.
Ndio.
USSD kwa watu ambao hawana simu janja, nyota 150 nyota 29 unakuwa umetupata Stanbic, lakini pia hata huduma ya internet, tuna internet banking as well. Kwa hiyo manunuzi hayo sasa yaweze kufanyika kimtandao.
Ndio.
Kama ulikuwa unataka mkopo, sasa unaweza ukaomba mkopo kimtandao, na naweza nikasema kabisa Stanbic ni tuna biashara, tuna bidhaa yetu moja inaitwa Jiwezeshe, ambao ni mkopo ambayo mtu ana uwezo wa kuja kuutoa mtandaoni na ndani ya sekunde chache tu ukapata mkopo.
Ndani ya sekunde chache.
Jiwezeshe na ipo kwenye mtandao.
Ndani ya ipo kwenye mtandao. Katika hizo channel nilizozisema unaingia kama umefikia vile vigezo vyetu ambavyo tumeviweka, basi unaweza kupata mkopo na utaona ofa yako pale.
Hukutani na mtu. Okay, kwamba wewe unastahili kupata mkopo kwa kiasi hiki.
Yeah. Sasa unastahili kupata mkopo wa kiwango hiki. Yes.
Sawa sawa. USSD ni ile ambayo nyota 150 labda nyota 29 alama, si ndio?
Yes.
Ambao unaendelea pale hadi kwa kujibu maswali tena kwa usahihi.
Kabisa. Kabisa.
Sasa kwa mtu ambaye hajui, because tumeongea sana kuhusu mikopo leo na obviously kuna hali ya woga na umeshaelezea kwa nini watu wengine wanashindwa kupata mkopo ama kukamilisha mkopo, lakini kwa nini mmekuja na hii bidhaa?
Yeah. Tumekuja na hii bidhaa kwanza ni kwa sababu yalikuwa ni maombi kutoka kwa wateja wetu. Waga tunapitia maoni ya wateja wetu mara kwa mara. Kwa hiyo wateja wengi sana walikuwa wanalalamika kwamba mikopo mingi sana ina vigezo na masharti ambayo kidogo ni magumu, na kubwa kuliko lote ni lile la dhamana. Hakuna mtu ambaye analitaka hilo. Dada Barbara umetoa mfano hapa kwamba kuna watu nadhani wasikilizaji wetu hapo wamesema kwamba mkopo wa milioni 4 ulitaka uwanyang'anye nyumba.
Yeah. Yes.
Yes.
Sasa kuweka nyumba kwa ajili ya milioni 4 unaweza ukaona hizo changamoto ambazo watu wanazipitia. Sasa kupitia huu mkopo wa Jiwezeshe, wenyewe unachokiangalia ni taarifa za mteja. Huyu mteja anatakiwa awe ni mteja wa Stanbic Bank ambaye ana rekodi zake pale benki yetu kwa angalau miezi 6. Na kuna maoni kidogo kutoka kwa wateja kwamba tuiboreshe kidogo, ikiwezekana kidogo tuishushe shushe. Ni moja kati ya vitu ambavyo tunaviangalia. Kwa kutokana na zile rekodi zako na historia zako za miamala, uwe umeajiriwa ama uwe una biashara binafsi, lakini tu cha msingi miamala yako iwe inapitia kwenye akaunti yako ya Stanbic.
Ndio maana mkaweka miezi 6.
Ndio maana tukawa tumeweka miezi 6.
Ushampanga vizuri, umembalance ukamwangalia.
Nia ni kuweza kuona takwimu zake. Ehe, unakumbuka pale nilisema kwamba benki au taasisi yoyote haitaki kutoa hela kwa mtu ambaye haina uhakika naye.
Sasa.
Tunataka tujiridhishe. Kwa hiyo kiwango kidogo kabisa ambacho unatakiwa kiwe kinaingia kwa mwezi angalau hata mara moja ni kuanzia 100,000. Ehe, basi baada ya sisi kupitia rekodi zako na taarifa zako pamoja na taarifa nyingine ambazo tutazichukua za performance ya mikopo yako mingine kwenye taasisi nyingine.
Okay.
Unakumbuka nilisema kile kitu.
Ndio.
Basi tuna uwezo sasa wa kusema kwamba Barbara ni mweupe, msafi kabisa, hana shida. Basi kutokana sasa na mchakato wetu tuna uwezo wa kumpa mkopo wa kiwango fulani. Waga tunatoa mikopo kuanzia shilingi 50,000 mpaka milioni 5. Hii ni kwa mikopo ya Jiwezeshe ambayo ni ya muda mfupi.
Ndio.
Mara nyingi sana yenyewe inakuwa inaangalia dhumuni lake kubwa sana ni mtu ambaye anakuwa amepata dharura au wakati mwingine mishahara waga haikutani.
Ndio.
Kutoka mwezi mpaka mwezi umeisha.
Okay.
Umeme umekuishia, usikwame.
Usikwame.
Hebu jikwamue hapo haraka haraka, utaturudishia baada ya siku 30.
Sawa sawa.
Tuna mkopo mwingine unaofanana kama na huo, ila wenyewe ni wa muda mrefu, lakini pia na wenyewe uko kidigitali vile vile.
Ndio.
Wenyewe unaenda mpaka miaka 7. Wenyewe tunatoa mpaka milioni 200.
Hii utakuja siku nyingine.
Nitakuja siku nyingine. Lakini na wenyewe huhitaji sasa mpaka milioni 200.
Mpaka milioni ngapi?
Mbona kama akili yako ghafla
Ah, tutaongea siku nyingine.
Dada Barbara, naomba niseme hauhitaji Dhamana yoyote, kila kitu kinafanyika kidigitali.
antena zimefanya hivi? Okay.
Tunaona takwimu zako, tunaona rekodi zako, tunakupa ofa.
Ah, hata kwenye simu ya mkononi mna records mnazionyesha pale.
Yep. Tunazionyesha.
Mnaziangalia.
Yes.
Kabla tujaenda kwenye tangazo one time hapo afu tutarudi, kuna sometimes unakuta umemfungulia mtu line ambao ni kosa la jinai.
Yes.
Umemfungulia mtu line, umempa, sasa jina linakuwa ni la kwako. Kakopa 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 we, alafu akashindwa kurudisha, akatupa ile kadi au sim card rather. We hujui.
Ndio.
So unakuja kuwatafuta Stanbic Bank, unakuja kutaka kuomba huu mkopo. Niwezeshe.
Yeah, jiwezeshe.
Jiwezeshe. Ambao unataka kwenda kuomba sasa, jiwezeshe. Alafu unakuta kuwa hauna vigezo vya kukopa, unashangaa. Kwa hiyo kama kungekuwa na namna kabla haujaondoka leo hii hapa uweze kuelekeza wadau jinsi ya kuweza kujua kule kwenye ile ofisi ya credit ile.
Ya credit. Sawa sawa.
Aweze kujua, yani acheki kwanza kabla ya kwenda kuumbuka huku kwa kosa ambalo sio la kwake maskini.
Dada Barbara, umesema jambo zuri sana sana sana. Hiyo ni moja, kuhakikisha kabisa kwamba taarifa zako ziko safi, kwa sababu wakati mwingine inatokea mtu alikopa kwenye taasisi fulani na alishafanya malipo, lakini ile taasisi haikuleta ile hati safi huku kusema kwamba amemaliza mkopo wake.
Yeah. Yes. Exactly. Alishamaliza
Kwa hiyo unaweza kujikuta huku sehemu nyingine unanyimwa bila wewe mwenyewe kujua.
kabisa.
Lakini vile vile taarifa nyingine kama majina, unaweza kukuta majina jinsi ulivyoyaweka huku ni tofauti na majina kwenye benki yako huku au taasisi yako.
Ambayo inatakana sasa inaitwaje deed poll.
Yes, kwa hiyo ikasema kwamba huyu Barbara Hassan wa huku sio Barbara Hassan Edward wa huku.
Aha.
Kwa hiyo ni vizuri sana kujihakikishia kabisa.
Kwa hiyo Edward ilibidi uingize hapo. Edward, nashukuru sana kwa kunichomekea jina lako kwenye jina langu, nashukuru sana kwa kutoka kwenye matangazo.
92.5 Mjini FM Masaki inasikiliza.
Wewe ni mjasiriamali au mfanyabiashara wa kati, yawezekana ikawa mfanyabiashara.